Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni YouTube channel maalumu kabisa katika mchakato wa kuyabadilisha maisha yako, to transform you, to change your perception, kubadilisha the way unavyofikiri na vitu kama hivyo. Na kama ni mara ya kwanza kuingia katika YouTube channel hii, basi kuna kitufe kimeandikwa subscribe chekundu, kibonyeze kile, utakuwa umejirejista katika wanafamilia wazuri kabisa wanaotamani kujifunza na kubadilisha maisha yao walioko katika YouTube channel hii. Na wakati wote ambapo ninatoa somo, moja kwa moja utakuwa wa kwanza kulipata. Natamani nifundishe topic hususan kwa watu ambao wanafanya kazi pamoja, whether ni kwenye kampuni, whether ni ofisi ya serikali, ya binafsi, biashara, lakini sehemu ambako hauko wewe mwenyewe, unafanya kazi na wenzako. Nataka nikufundishe mambo sita ya kukusaidia kufanya kazi kama timu. Mambo sita ya kukusaidia kufanya kazi kama timu. Kwa Kiingereza ningesema building team spirit. Building team spirit. Wengi tunafanya kazi, lakini sio wengi tunafanya kazi kama timu. Tunafanya kazi kama waajiriwa, staff, lakini hatufanyi kazi kama timu. Ni vizuri ufahamu corporate world, ulimwengu wa ajira sasa, dunia ina move kwenye watu kufanya kazi individually, mtu mmoja mmoja, kwenda kwenye watu kufanya kazi kama team. Na ndio maana mimi kama mtaalamu wa training nimekuwa nikizunguka kwenye makampuni mbalimbali kuwafundisha kitu kinachoitwa team building, kujenga na kutengeneza team ili waweze kufanya kazi kama team. Ni vizuri ufahamu kwenye kazi, ajira, ofisi, kampuni, tuna wale wafanyakazi wanaitwa staff au employees. Sasa hawa staff au employees ili waweze kuwa kitu kimoja, wanatakiwa wawe team. Kwa tuna process au mchakato wa kutoka kwenye staff, wanatakiwa watengenezwe kuwa team, wafikirie pamoja, wafanye pamoja, washirikiane pamoja. Ili hawa staff wawe team, lazima kuwe na either mafundisho, training au activities za kuwafanyia uelewa wa kuwa team, zinaitwa team building. Team building. Hapo ndo Dr. Chris Mauki ataitwa kwenye kampuni fulani, shirika fulani, tunaomba uje na timu yako utusaidie tuwe team. Na ninakwambia tunafanya hizo activity sana. Kama unahitaji huduma zetu tunapatikana na utaweza kupata huduma hizo. Sasa kwa tumepata staff au employee wamekuwa team. Kwa nini wamekuwa team? Kuna mchakato wa team building umefanyika. Sasa ili hawa watu waweze kutengenezewa team ili team building ifanyike, ni lazima hawa watu kama mmoja mmoja wawe tayari wametengenezewa team spirit, wawe ndani yao wana team spirit, wana kiu na nia ya dhati ya kufanya kazi kama team. Team spirit ni ile roho au moyo wa kuwa team. Ukiwa na team au team building, mkawafanya mchakato wa kutengeneza team, lakini wale watu staff hawana team spirit, it will be very physical, it will be very mechanical. Itakuwa ni mchakato mgumu sana, kwa sababu tunafanya team building kuwasaidia watu wawe wanafanya kazi kwa team, lakini hawana team spirit, hawajasaidiwa kuwa na team spirit. Nakumbuka nachokusaidia leo ni unatengeneza vipi team spirit, unatengeneza vipi nia ya dhati ya kuweza kufanya kazi pamoja na wengine. Kitu cha muhimu cha kufahamu, unanihitaji, ninakuhitaji, tunahitajiana. Huwezi kufanya kazi kwenye kampuni au shirika au ofisi ukafikiri unafanya kazi peke yako, au ukataka ufanikiwe peke yako, au ukataka ubebe majukumu peke yako. Lazima tunahitajiana kama timu. Swali, je, tunatengenezaje ile team spirit? Je, tunawezaje kutengeneza uwezo wa sisi kufanya kazi kwa pamoja? Nataka nikupe mambo sita. Jambo la kwanza, ninyi kama shirika, ofisi, kampuni, biashara ya pamoja, ni vizuri muhakikishe kuna kiwango cha juu sana cha mawasiliano. Jifunzeni kuwasiliana, kuwe na open communication. Sasa kwenye open communication kuna mambo mengi, lakini yafuatayo yanaweza kukusaidia. Hakikisheni kuna masikilizano, sio kuongea tu, kuna masikilizano. Na kwenye kuongea kuna kitu tunachoita confident speaking.
Uwezo wa kuongea kiujasiri, lakini pia kuwe na feedback. Unapofanya kitu toa feedback, unapokutana na taarifa toa feedback. Hii itawasaidia kujifunza kuruhusu uwezo wa kuwasiliana vizuri. Mawasiliano yanapovunjika ni ugumu sana kufanya kazi kama timu. Jambo la pili, lazima kuwepo na kitu tunachokiita free employee interaction, yaani wafanyakazi wa ngazi zote wawe huru kushirikiana. Kusiwe na hierarchy na matabaka kwenye ofisi. Kuna wenye uwezo na wasio na uwezo, kuna waliosoma na wasiosoma, kuna wanaofanya kazi fulani tu na wasiofanya kazi fulani tu, kuna ambao wana connection na wasio na connection, kuna ambao wana exposure na wasio na exposure. Hakutakiwi kuwe na matabaka ya mabosi na wasio mabosi. Wote inatakiwa iwe kitu inaitwa iwe organizational culture, iwe ni culture yenu, utamaduni wenu kama kampuni, kama shirika, kwamba kuna free interaction. Mfanyakazi wa kawaida asione hofu kumwona bosi au kumfuata ofisini kwake. Bosi asisite kwenda kwenye chai wakati wafanyakazi wanakunywa chai na kwenda kuongea nao. Bosi asione tatizo kwenda kwenye send off ya au harusi ya mfanyakazi wa kawaida wa kampuni yao. Kuwe na interaction, sio tu kwenye mambo formal, hata kwenye mambo ambayo ni informal. Lakini jambo la tatu, team attitude, ile attitude ya team, ule moyo, ile kiu, ile hamasa ya kuwa team inatakiwa ianze kuanzia top kushuka chini, sio ianzie chini kushuka juu, not bottom top, ianzie top bottom. Kwenye kampuni, bosi na kampuni na management na ile excom wawe wao ndio wana kiu ya watu kuwa timu, sio wao wafikiri kwamba huku chini ndio kwa kuwa timu alafu wao hawahusiki. Hapana. Iwe kitu cha kawaida bosi kwenda kwenye chai, iwe kitu cha kawaida bosi kusisitiza umoja, iwe kitu cha kawaida wale walioko juu kuonekana wanafanya kazi pamoja tena kwa umoja na wanategemeana. Hiyo itajenga culture ya kushuka huku chini kwamba kama kule juu wako hivyo, sisi ni vipi? Jambo la nne, a sense of involvement. Jitahidini sana kama kampuni au shirika au organization au NGO, taasisi, jitahidini sana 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 kila mfanyakazi awe ana sense ya kwake individually ya kuwa involved, awe involved katika shughuli. Yaani kila mfanyakazi aone kwamba hii ni yangu. Akikuta kitu kimekaa vibaya aone hichi ni changu. Taa haijazimwa, hii ni ya kwangu, inapunguza mshahara wangu na bonus. Toilet maji yanamwagika tu, aone inabidi nifunge kwa sababu inaweza kuongeza hasara katika kampuni, matumizi ya kampuni, na mimi nikapunguziwa bonus. Mwenzake akifeli aone mimi ndo nimefeli. Kushindwa kwa huyu ni kushindwa kwangu, kushindwa kwangu ni kushindwa kwake. Ile sense of involvement iwe ndani ya watu, sio tu ambie jamani shirikianeni, jamani shirikianeni, ushirikiano ni mzuri. Hapana, kila mtu wa kwenye kampuni, mfanyakazi, employee, a sense kwamba yuko involved, ahisi, ajue, awe na uhakika ya kwamba yuko involved na anashirikishwa. Sio watu wanaona tu maamuzi fulani yamefanyika, hawajui. Tunahama, hawajui. Kuna staff wapya wamekuja, hawajui. Wanashangaa watu wapya wanakuja kwenye chai wanakwenda, lakini hawajui chochote. Kuwe na involvement, washirikishwe kwenye mambo yote makubwa na madogo, wayafahamu, kwa sababu ile ni kampuni yao. Na jambo lingine ambalo litawasaidia kwenye kujenga team spirit au kujenga uwezo wa kufanya kazi kwa pamoja kama timu ni lazima kuhakikisha kwenye ofisi nzima kuna tabia tatu muhimu: understanding, kuelewana, kufahamiana vizuri; tolerance, kuvumiliana, kuchukuliana, kustahimiliana, na encouragement, kutiana moyo, kutiana hamasa, sio kuvunjana moyo. Haya mambo matatu yakiwepo, kuna uwezekano mkubwa sana mkakaa kama timu. Na jambo la mwisho, lazima kuwe na awareness au ufahamu wa kila mmoja kwenye kampuni yenu au shirika lenu au biashara yenu. Kila mmoja afahamu vision na mission ya timu yenu, vision na mission ya ofisi yenu na kampuni yenu. Mara nyingi tunakwenda kwenye reception za mashirika mengi sana, unaona ile roll up banner ameandikwa pale mission, vision. Muulize mfanyakazi wa kawaida vision ni nini, hajui. Mission ni nini, hajui. Wewe boss unayenisikiliza, wewe director unayenisikiliza na kunitazama, Jitahidi kila mmoja kwenye ofisi yako ajue mission yenu, kwa sababu huwezi kufanya kazi kwenye kitu usichokijua. Huwezi kushiriki kwenda kwenye destination usiyoijua. Huwezi kushiriki kujenga ndoto usiyoijua. Watafanya kazi just kwa ajili ya mshahara, na sio vizuri kuwa na staff ambao wanafanya kazi kwa sababu ya mshahara peke yake. Wafanye kazi kwa sababu kiu yao ni kutimiza goal ya kwao na ya ofisi, kwa sababu ya ofisi ikitimia na za kwao pia zitatimia. Anafanya vipi kama hajui mission yenu, dream yenu au vision yenu? Ni vizuri wote wafahamu vision na mission ya kampuni. Haya mambo sita yatakusaidia shirika lako, ofisi yako, kampuni, biashara yako, mwanze kuishi na kutengeneza misuli ya kufanya kazi kama team, to build team spirit. Na nakuhakikishieni mtaona mabadiliko makubwa na utofauti mkubwa wa kufanya kazi kama staff au individuals wa kawaida au kufanya kazi kama team. Naitwa Dr. Chris Mauki.